Zaidi ya wakazi 21,000 wa kata ya Msowelo wilayani Kilosa wapo hatarini kupatwa na magonjwa ya milipuko kama kipindupindu baada ya kukosa maji katika visima na kulazimika kutumia maji ya mtoni ambayo ni hatarishi. Taarifa ya Jimmy Mengele inafafanua zaidi.
Wakazi wa kata hiyo ambayo inakadiriwa kuwa na idadi ya watu 21,000 wamesema wanalazimika kutumia maji ya mto Tami ambayo sio safi na salama kwa sababu maji ya visima viwili vilivyopo hayakidhi mahitaji, ndiyo maana wanakabiliwa na kipindupindu.
Maji kama hivi tunategemea zaidi mtoni, tunahitaji kufua, tunahitaji kuchota maji ya kupikia na mambo mengine na kadhalika, mambo ya nyumbani kama sisi akina mama. Kwa hiyo yani tunakuwa tunapata shida kama hivi, msongamano wa watu bombani ukishakuwa ni mkubwa, kuna wengine tunakuwa tunakosa maji bombani. Kwa hiyo tunaona ni bora tuje tuchote mtoni, na mtoni maji kama hivi hayalizishi kwa kweli, na ndio maana kuna magonjwa ya mlipuko.
Maji machache, mabomba mawili. Zamani kulikuwa kuna mabomba mengi na watu walikuwa wanachota maji mabombani, hawaji mtoni. Kwa sasa hivi visima viko viwili tu. Umeona? Ndio maana inashindikana, watu wanakuja kuchota maji mtoni. Kwa hiyo tunaomba tuongezee mabomba, tuwe tuna mabomba mengi kama zamani, tuwe tunaishi kwa furaha na amani, tuwe tuna matumizi yote mabombani, tunachota maji tufurahi na sisi.
Akizungumza na wananchi wa kata hiyo kwenye uzinduzi wa kampeni ya kuhamasisha ujenzi wa vyoo bora inayofadhiliwa na shirika la Norwegian Church Aid, afisa afya usafi wa mazingira wilaya ya Kilosa Bwana Alois Semiono ameitaka jamii hiyo kuguswa na tatizo la kipindupindu na kuhakikisha wanatibu maji kabla ya kunywa, kwani maji ya mto huo sio salama.
Tunaofyatua matofali ndio tunawapokea sana hospitalini. Umekuja umeanza kuugulia huko, sababu ni maji. Basi kwa nini usibebe maji? Au kama maji shida, tembea na vidonge vyako vya Waterguard. Ukifika kwenye tanuri lako la matofali au kwenye shamba lako, chota maji yako, weka pembeni, weka vidonge vyako vya Waterguard, anza kazi, weke chini ya kivuli, yatakuwa safi na salama, baadaye unakunywa. Sio uende maji yoyote unayoona wewe unakunywa, alafu lawama unaiangushia serikali. Kweli jamani, ni haki? Ifike mahali kila mmoja aguswe na janga hili la ugonjwa wa kipindupindu.
Uwezo wa kujenga vyoo bora kwa kutumia rasilimali tulizonazo wenyewe, na tukajikuta kwamba kile kinyesi kinahifadhiwa katika choo na kuepuka magonjwa ya milipuko kama haya ambayo yanatusumbua.
Nikiripoti kutoka Kilosa mkoani Morogoro, ni Jimmy Mengele wa Channel 10.